Yesu, pokea sifa na utukufu Bwana, maana yeye ni Mungu. Asante kwa kuwa yeye ni mfalme. Nimesimama nyumba hii Bwana, unitumie kama chombo. Ondoa yaliyo yangu Bwana, ukajaza yaliyo yako. Itumie kama mfereji tu Bwana. Wewe Mungu ungelisimama mbele ya watu hawa, kila ungelinena, wacha baba yangu kanipe nikanene juu yao. Bwana, unaponena na wao, nami mtumishi wako usiniache. Bwana, nami niko chini ya miguu yako pia Bwana, kusikia kutoka kwako. Sifa na utukufu zote ni zako. Asante Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu na wewe ni Baba. Kwa jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Mtu aseme amen. Naweza mpigia Bwana makofi mazuri, alafu utafute mahali pazuri pa kuketi. Nashukuru Mungu maana ni mwaminifu. Najua ya kwamba katika siku ya leo kila mmoja utakuwa pasawa. Ushers, watu wanaweza kusonga mbele, mwache kalaini kule nyuma, kutoka watu kupitia nyuma, wasipitie katikati ya mkutano. Kwa hivyo kama kuna nafasi katikati hapa, watu wajaze, alafu kanafasi kawe nyuma, naye Mungu atawabariki. Sema amen. Nataka usalimie mtu aliye karibu, mwambie kwamba mtu wa Mungu amekusalimia.
Mtu wa Mungu amekusalimia.
Haleluya.
Amen.
Nasalimia mtu, nasalimia mtu, hiyo ni upendo, ni furaha ya Bwana. Kwa sababu haujui mchana wa leo kile ambacho kinaenda kuzungumzia. Naye Mungu ana sababu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kabla sijaendelea, nataka nilete mtumishi wa Mungu, Bwana Msoka, naye ana jambo azungumze. Alafu nami nitaendelea kupitia hapo. Mtu ainue mikono juu hapa, piga makofi mazuri mtu Mungu anapo.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu tena.
Amen.
Mimi ni rafiki wa hii kanisa.
Amen.
Wakati kwa wakati mimi huja.
Omba kwa hilo jambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Omba kwa hilo jambo. Na ukaniambia, mtu wa Mungu, unaona kweli, maana hilo jambo ndilo napitia. Tulipokuwa hapa siku ya Ijumaa, mliona msichana yule dada tulifanya deliverance hapa. Mama Kambo amechukua vitu vyake, mapassport, pesa, kila kitu. Na nikaomba hapa nikasema naregesha pesa za watu. Naregesha passport za watu, maana mnaishi maisha ambayo si yenu. Bwana asifiwe. Moyo wangu unatamani sana kuona mkibarikiwa. Mkienda mbali kwa ajili ya hiyo neema. Kitu kinaitwa madhabahu ni kitu kibaya sana. Na mambo mengi ambayo shetani anaweza kuzuilia maisha ya Yesu. Mpaka ukaanza kuna utalaumu watumishi wa Bwana, lakini shida ni wewe. Lakini kwa sababu Mungu ana sababu. Nataka uinue mkono wako mmoja tunapoenda kumwombea mtumishi wa Bwana.
Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali watoka kwa Bwana. Nainua Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali watoka kwa Bwana. Nainua Beni Bwana, tuimbe sote. Nainua, asante, msaada wangu, Beni Bwana, sema Yesu, Beni wewe, sema Yesu, sema Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa masaa na majira.
Mtumishi wako Daudi alisema anainua macho yake kutazama milimani, maana msaada wake unatoka juu. Bwana, mahali unapokaa mtumishi wako Bwana, nimemkabidhi mikononi mwako yale uliyonionyesha Bwana Mungu ambaye amekuja kutimiza. Inasimama kinyume na kila madhabahu za damu za ukoo, watu ambao hawakutawala, watu ambao hawakubarikiwa, watu ambao walikuwa wanagusa vitu wasione faida zao. Hizo maroho na madhabahu za ukoo inasimama kinyume kuondoa hiyo madhabahu, inasimama kinyume kuvunja madhabahu hayo, madhabahu ya adui, madhabahu ya adui, madhabahu ya adui iliyojengwa kinyume na yeye, maroho za kumfunga kamba katika miguu yake, anaposimama anaonekana kuvutwa nyuma. Ninakemea, ninakemea, ninakemea kila madhabahu ya wachawi, kila madhabahu ya ukoo, kila madhabahu laana zao ninavunja, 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 ninavunja hayo madhabahu, hayana uwezo. Somebody vunja hiyo madhabahu inayoinuliwa kama ni wachumba, kama ni ndugu yao, kama ni jamii yao, vunja madhabahu yao kwa damu ya Yesu. Roho zote za shetani, roho za majini, roho za Illuminati, madhabahu za inuka na kumvuta nyuma, ninavunja, ninavunja katika kila communication zao, kila ufalme wao unaosimama kama ni kwa nyumba yake, kunaye mtu anayetumiwa, hiyo madhabahu anaenda kwao, hiyo madhabahu anaenda kwao, hiyo madhabahu anaenda kwao, hiyo madhabahu anaenda kwao, tunavunja hiyo madhabahu yao inayowasumbua, tunaivunja kwa damu ya Yesu, tunaivunja hiyo madhabahu katika hiyo uwezo ya mamlaka. Yona ufalme mwenye uwezo, watumishi wako sasa, tunajenga madhabahu ya uzima, tunajenga madhabahu ya uhai, tunajenga madhabahu ya kibali, tunajenga madhabahu ya kibali. Wote walioinuka kinyume naye, tunaachia roho kukubalika kuanzia leo, maana wewe ni Bwana, ukamwambia Musa utatembea naye, nami namuombea mtumishi wako wakati huu Bwana Bwana, wewe Mungu kamtangulie, wewe Mungu kaonekane, wewe Mungu kaonekane, wewe Mungu kaonekane kwa damu yako, ufalme wote wakuweka nyuma, ufalme wote uliosimama juu yake, inakataa hiyo roho, inakataa hiyo roho. Somebody vunja hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo roho, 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 inaangamiza, angamiza hiyo roho. Angamiza hiyo roho, angamia, angamia, angamia sasa, tolewa, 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 tolewa sasa, kwa damu ya Yesu, angamiza kila roho yote, angamiza hiyo, angamiza, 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 angamiza. Vunjika, vunjika, vunjika. Hiyo ni moto hiyo, hiyo ni moto hiyo. Toka mbele yake, toka kwa vitu vyake, toka kwa pesa yake, toka kwa huduma yake, toka kwa hiyo kazi, toka, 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 toka sasa. Isha leo, isha leo. Fire, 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 fire. Katika
Oh my God. Baba, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Katika Isaia 45 unawaambia ya kwamba wale waliokataliwa, waliokuwa tasa, waliovunjwa moyo, leo unaenda mbele zao kuandaa madhabahu. Tunamwondolea madhabahu kwa damu ya Yesu, mfalme wa Sheba hatalia tena ufungo chochote iliyofunga maisha yake inaondolewa, iliyosimama kwa mikono yake asibarikiwe, iliyokosa mikono inaachia damu ya Bwana, inaachia damu ya baraka kuanzia leo. Malaika umtafute, malaika umtafute kwa utukufu wako, kwa damu yako katika Madeni yote yaliyoisha, shetani aliyozuia kuonekana udhaifu, inarejesha hizo kama naondoa, hizo kama naondoa, hizo kama naondoa, hizo kama naondoa, kwa mali yako naondoa, naondoa, naondoa hizo kama zolewa, hizo kama zolewa kwa jina la Yesu. Fungulia hizo kama, fungulia hizo kama, fungulia hizo kama, fungulia hizo kama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fungulia, fungulia hizo kama zolewa, hizo kama zolewa, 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 zolewa kwa damu ya Yesu. Sema fire. Baba, ninakushukuru kwa kuwa hakuna Mungu aliye kama wewe. Mathayo 18:18 unasema ya kwamba mahali walipotakapokaa wawili watatu kwa neno lako Bwana utakuwa pamoja nao. Kile watakubaliana hata mbinguni kitakubalika. Kwa hiyo madhabahu umenitumia na hata bado unanitumia, nami natabiri kuanzia leo ya kwamba mtumishi wako huyo kile kilio aliyokuwa nacho Baba kitaondoka, atarudi kwa nyumba kushuhudia na kusema Bwana umetenda. Na kuanzia leo nimeuzunguka kwa damu yako, sio wasi wa kawaida, bali akaona matunda yako, maana wanasema utakapobariki utabariki, nami nimembariki kuanzia leo na kumpa kibali atakapotembea. Watu walioko kinyume watabadilika kusema hakika anapendeza. Maana ukisema ndio, hakuna wa kupinga. Asante kwa Bwana Mungu na ni kwa Yesu aliye hai. Na mtu aseme amen. Ya Bwana shangwe na nderemo. Hallelujah. Hallelujah. Oh my God. Baba, ni nani aliye kama wewe? Kwa mkono wako yote inaweza. Bwana atoke nyumbani akiwa moyo wake umefurahi, kwa sababu ni wewe Mungu peke yako. Kwa jina la Yesu Mwana wa Mungu. Asante. Mungu yuko pamoja nawe. Unaenda kurudi kwa hii nyumba ukileta ushuhuda. Bwana amefungua milango na nasema anapofungua mlango hakuna wa kufunga. Amini kuanzia leo. Neno la unabii likuandame kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ubarikiwe sana. Bwana kutendee mema. Asante.